Usiku wa tuzo za filamu zetu tupo na Patrick, by the way. Yuko na mama pia. Patrick, yuko poa?
Mama upo pia?
Mama yupo pia bwana. Mama na mwana. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Salama. Hongera kwa kuwepo leo usiku wa tuzo.
Asante, nashukuru.
So, nini cha kuzungumza mama kuhusiana na tuzo kiujumla? Sio mara ya kwanza leo kufanyika, ni mara almost ya tano. Nini una cha kuzungumzia kuhusiana na tuzo?
Kikubwa ni wapongeze waandaaji kwa sababu kadri siku zinavyokwenda wanazidi kuboresha. Kama mnavyoona leo saizi tayari tumeshamaliza mapema kabisa. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuona kuwa maandalizi ni mazuri, maandalizi yamepangiliwa vizuri, ndio maana hata mpaka muda huu tayari tumeshamaliza. Na nawapongeza wale wote ambao wamepata hizi tuzo.
Sawa. Patrick, wewe ni kijana pia. Tumeona namna ambavyo competition imekuwepo kwenye watu kuomba kura na nini. Nini cha kuzungumzia pia kuhusiana na tuzo?
Hii inaonyesha jinsi gani watu wanathamini kazi yao wanaoifanya ya sanaa, na pia waandaaji na serikali kwa ujumla wameonyesha ni namna gani ambao wanaweza wakasapoti watu wanaofanya hii kazi. Kwa hiyo kuhusiana na competition hii ndio inayohitajika ili industry ikue. Kwa hiyo moto uendelee kwa hivi hivi. Yeah.
Okay, lakini pia mama, nikupe hongera kwa kuweza kumaintain watoto wawili wote kwenye industry. Wewe mwenyewe umemaintain kukaa kwenye industry, Patrick Mwanaheri, na wewe mwenyewe pia. Leo tunakuja kwenye tuzo wote mkiwa kwenye categories mbalimbali. Hongera sana kwenye hilo mama.
Asante, nashukuru sana.
Nataka kufahamu una maintain vipi kuhandle hiyo situation watoto wakiwa kwenye hizi tunasema scandal. Patrick kwenye skendo zake, Mwanaheri kwenye skendo zake, wewe kama mama sasa unakuja kama mama kwenye sanaa lakini pia mama mzazi.
Mzazi ashindwe na kitu. Kubwa kwangu mimi ni usia tu. Fanyeni kazi vizuri, heshimuni watu na nini vitu kama hivyo. Ndio maneno yangu kwa watoto. Ili wawe watoto bora, watoto wazuri, wakubalike, wafanye kazi vizuri kwa sababu hii ndio ajira yetu.
Okay. Na kwa upande wa Patrick tunamuona anajichanganya sana na nini, lakini kwa Mwanaheri amekuwa na biashara sana, akija huku kidogo biashara hivyo hivyo anaandaa vitu vyake. Siku moja tutakuja kuona mama umeandaa kwa ajili ya watoto wako.
Ipo njiani soon.
Yeah. Okay. Ni skendo gani ya Patrick ambayo ilikuumiza? Okay. Au nataka kujua kutoka kwa mama. It's not you, Patrick. Kwako mama.
Mimi kwangu ni mzazi na nasimama kwenye nafasi yangu ya uzazi kama kawaida, maadili yanazingatiwa kwa upande wangu kwa sababu mimi pia ni mwenyekiti wa wasanii wanawake.
Yeah.
Kwa hiyo nachokiona kibaya na kikemea, nachokiona kizuri namshukuru Mungu.
Okay. Ni kitu gani ambacho unakipenda kwa wasanii wa sasa hivi? Since umekuwa kwenye game muda mrefu tangu akina Kanumba huko mpaka sasa hivi.
Kujituma kwao na kufanya kazi zilizo bora na kuheshimu kazi. Tofauti na zamani au kipindi cha katikati.
Okay.
Wengine walikuwa wanaichukulia kama ni sehemu tu ya kuja kupoteza muda alafu wafanye mambo yao mengine, lakini sasa hivi watu wamejikita zaidi kikazi zaidi.
Okay. Wanasema kama ukiwa na mtu ambaye anafanya kitu kama cha kwako ni rahisi sana kuelewana. Unatamani kijana wako aje aoe binti ambaye anafanya sanaa pia au hata akioa nje ya sanaa wewe you are okay?
Mimi vyovyote atakavyoamua.
Lakini una prefer sanaa zaidi kwa sababu na wewe ni mwanasanaa?
Hapana, kazi ni kazi, maisha ya nje ya sanaa ni kitu kingine. Kwa hiyo sijawahi kufikiria hivyo vitu.
Na Patrick, Mama Hidaya Njaidi pia nataka nisikie neno moja kutoka kwako since tuko kwenye usiku wa tuzo za filamu na nyinyi ni wanafilamu, neno lolote kwa niaba ya wanafilamu and then Patrick atatuambia pia and then nitakuacha.
Neno moja, tuzingatie kazi, tuheshimu kazi kwa sababu ndio inayotupa pesa, kwa sababu filamu ni biashara kama kauli mbiu inavyosema. Mengine yote yatafuata, lakini tusimsahau Mwenyezi Mungu.
Asante sana mama. Patrick, kwako neno la mwisho kwa Watanzania. Skendo kitu cha kawaida bro.
Tuendelee kufanya kazi, tuheshimu kazi na tusimamie kwenye misingi ya kazi na tuombe sana Mungu.
Katibu, heshima yako.
Asante, nimepokea.
Hongera sana, umependeza sana.
Nakushukuru sana.
Hongera pia kwa tukio la leo since umeratibu na nini.
Asante. Yes, nakushukuru. Ni tumeandika historia kwa mara ya kwanza, tukio la tuzo zetu hizi za burudani kuisha kabla ya saa 6, kuisha on time.
Yeah, true say.
Kwa kweli wala si hiyo, nataka nianze kujipongeza tu mwenyewe pamoja na ma MC wetu, moderators.
Say, true say. Yeah, mmeenda na muda.
Kwa hiyo nashukuru sana, tumekwenda vizuri. Of course katika mashindano yote lazima kuna mshindi na kuna mshindwa.
Yeah.
Washindi tunawapongeza na bila shaka wamefurahi sana. Wale ambao hawakuchukua tuzo leo, nitumie nafasi hii kuwapa moyo. Hatua ambao wamefikia kuwa nominated tayari ni ushindi.
Yeah.
Ile kuchukua tuzo pale ile ni jambo jingine. Kwa hiyo hatua iliyofikia ni washindi na walichukulie hivyo, wala wasiwe down, wasijisikie vibaya kwamba hawakupata trophy leo.
Okay.
Wapo ambao wameanza kuigiza au wameingia katika tasnia hii kwa muda mfupi na leo wamepata tuzo. Lakini wapo wengine ambao wamefanya kwa muda mrefu lakini hawajapata tuzo. Wasikate tamaa. Safari ni hatua, na popote penye mafanikio kunakuwa kuna mambo mengi sana ambayo wanakutana nayo.
Tofauti ya tuzo zilizopita na za mwaka huu, achilia mbali kwenda na muda, tofauti yake nyingine ni nini?
Tofauti ya tuzo zilizopita na za mwaka huu, mwaka huu tumekwenda kimataifa zaidi kwa sababu kumekuwa kuna categories mahususi kwa ajili ya Afrika Mashariki. Lakini pia hata wageni ambao wamekuja, tumealika wageni kutoka ndani na nje ya nchi. Kuna wageni wamekuja kutoka Hollywood, all the way from California, Hollywood, wamekuja hapa kwa ajili ya kushiriki tuzo hizi. Na wamekuja na mengi, sio hilo tu, kushiriki tuzo, lakini pia na kukutana na wadau wetu, kuona namna gani ambavyo wanaweza kushirikiana na sisi katika kiwanda hiki cha filamu. Kwa hiyo ni tofauti kubwa sana ambayo naweza kusema ambayo tumefanya mwaka huu.
Lakini pia niulize kwa upande wa Bongo Movie, kwa sababu watu wa Bongo Flava pia huwa wanasema wangerahisishiwa namna ya kuleta wasanii wa nje ya nchi nchini, kwa maana kuna vibali na nini, wangerahisishiwa. Kwa upande wa movie ikoje? Urahisi wa wasanii kwa mfano madirector kuleta washiriki wa filamu zao kutoka nje, kuna urahisi ambao wewe kama katibu mnawarahisishia hapo kuwaingiza wasanii nchini na kufanya nao kazi?
Yes, kabisa, kwa sababu serikali kazi yetu sisi ni kuandaa mazingira kusudi wasanii wetu wafanye kazi kwa urahisi zaidi. Kwa hivyo tuna si tu.
Katibu, heshima yako.
Asante, nimepokea.
Hongera sana, umependeza sana.
Nakushukuru sana.
Hongera pia kwa tukio la leo, since umeratibu na nini.
Asante. Yes, nakushukuru. Ni tumeandika historia kwa mara ya kwanza, tukio la tuzo zetu hizi za burudani kuisha kabla ya saa 6, kuisha on time.
Yeah, true say, true say, true say.
Kwa kweli wala si hiyo, nataka nianze kujipongeza tu mwenyewe pamoja na ma MC wetu, moderators.
Yeah, mmeenda na muda.
Kwa hiyo nashukuru sana, tumekwenda vizuri. Of course katika mashindano yote lazima kuna mshindi na kuna mshindwa.
Yeah.
Washindi tunawapongeza na bila shaka wamefurahi sana. Wale ambao hawakuchukua tuzo leo, nitumie nafasi hii kuwapa moyo. Hatua ambao wamefikia kuwa nominated tayari ni ushindi.